Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro amesitisha mishahara kwa wafanyakazi wote wa umma walioajiriwa kwa cheti cha darasa la saba kuanzia tarehe 20 ya mwezi Mei mwaka 2004 ambao walitakiwa kujiendeleza kufikia kidato cha nne. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Ndumbaro ametangaza kuwarejesha kazini wafanyakazi wenye vyeti vya darasa la saba walioajiriwa kabla ya tarehe hiyo. Mwandishi wetu Maria Kapalasula na taarifa kamili.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro anakutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, na kikubwa ni kutangaza kusitishwa kwa mishahara kwa wafanyakazi wote wa umma walioajiriwa kwa cheti cha darasa la saba kuanzia tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2004. Dr. Ndumbaro anasema kuwa usitishwaji huo unaanza mwezi huu wa Julai.
Kuanzia sasa au mwezi huu, wale watumishi wote ambao wameajiriwa baada ya tarehe hiyo 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 ambao hawajawasilisha vyeti vyao, mishahara yao isimamishwe mwezi huu mpaka hapo watakapowasilisha vyeti vya au vya elimu ya kidato cha 4.
Amefafanua kuwa kulikuwa na mkanganyiko kwa maafisa wa utumishi wa kuwafukuza kazi wafanyakazi walioendelea kubaki na sifa za kuajiliwa kwa ngazi ya cheti cha darasa la saba na wale waliowasilisha vyeti feki vya kidato cha 4.
Wale ambao darasa la saba walibaki kwenye nani yao kama darasa la saba, hao ndio wanaoendelea kubaki kama nilivyosema. Kwa hivyo wale watumishi ambao sasa hivi ndio wameondoa, wamewasimamisha, wale waliowasimamisha sasa hivi watumishi wa darasa la saba wawarejeshe kazini, kwa sababu wale watumishi wa darasa la saba waliokuwepo katika ajira kuanzia au kabla ya tarehe 20 mwezi wa 5 2004 wanatakiwa wabaki kuwa kazini kama darasa la saba mpaka watakapo retire.
Aidha, katibu mkuu huyu wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Laurean Ndumbaro amesema kuwa kati ya wafanyakazi 10,180 waliositishiwa ajira zao kwa vyeti feki wamepokea rufaa 1,500 na kati ya hizo wamerudishwa kazini wafanyakazi 450.
Kati ya wale wengine walikuwa ni wale ambao wameolewa, wamepata majina ya waume zao. Kwa hivyo baada ya kuolewa majina ya waume zao yalikuwa yanatofautiana na majina yao walio kwenye vyeti. Kwa hivyo wakati ule walikuwa kama ni vyeti vya sio vyao. Na kwa bahati mbaya Watanzania wanapoolewa wanachukua majina mawili ya waume zao badala ya kuchukua jina moja. Lakini pia kulikuwa na wengine ambao majina yao ya kidato cha 4 na kidato cha 6 yalikuwa tofauti.
Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeongeza kuwa watumishi wote ambao miundombinu ya maendeleo ya utumishi wao iliwataka kuwa na sifa ya kufaulu kidato cha 4 wakati wanaajiriwa na ambao hawajahakiki vyeti vyao mpaka hivi sasa hawatapata mishahara hiyo mpaka hapo watakapotimiza sharti hilo. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.